Ushindi tena, ushindi mgumu ndani ya dimba la Azam Complex Chamazi.
Yeah.
Pengine ushindi huu una maana gani kwenu mashabiki?
Sisi ushindi tu una maana kwamba tunataka tumalize ligi hii. Yaani mzunguko wa pili bila kusale na timu yoyote. Tunataka tuzifunge zote. Alafu ndo tuangalie sisi ni mabingwa au sio mabingwa. Ya ndo lengo letu. Sisi hatuna shida ya kuchukua ubingwa. Sisi tunataka tuzifunge timu zote. Alafu tuangalie sisi ni mabingwa au sio. Hakuna mtu wa kutuzuia sisi. Hata awe mchawi vipi, sisi ndo wenyewe. Sisi ndo wenye nchi hii. Sisi ndo mabingwa mara nyingi tunajua tunachukuaje ubingwa. Ila sisi shida yetu ni kuzishona timu zote kama tulivyomshona Azam leo.
Na pengine leo hii mmepata ushindi mkiwa kwenye dimba la Chamazi na Fiston Mayele amewatetemesha tena. Amebakia nani kwenye hesabu zenu? Bado hajatetemeshwa na Mayele.
Wote walobaki hawajatetemeshwa. Tunafanya hivi, wote walobaki hawajatetemeshwa. Yule Mayele ni jini. Mimi kila siku nasema yule sio binadamu wa kawaida, jini lile. Au basi ngoja niache kwa sababu naweza nikaendelea, kuna timu zisilete timu nikaonekana mimi ndo nimechonganisha zisilete. Basi
Na pengine Makame, kwa kumalizia, tarehe 30 hiyo inakaribia, mnaenda kukutana na mnyama ambaye ndiye mpinzani wenu halisi. Una nini cha kuongeza kuelekea dabi kwa performance unayoiona ndani ya kikosi cha Yanga kwa sasa?
Wanakula sita wale. Yaani ile timu ya wazee inakula sita kwa sababu hawana njia ya kumkwepa Mayele. Lakini vile vile hawana njia ya kumkwepa Sure Boy, Abubakar Salum Sure Boy kiungo bamia. Anaupiga mwingi mpaka unamwagika. Leo hii umebaki Chamazi kwa kina Kola atacheza mpira kama wake. Yule jamani hatari. Labda mwenyekiti akuelekeze vizuri kuhusu Sure Boy, mimi nitakuwa simtendei haki.
Bwana kiongozi, bwana tujumuike hapa.
La kwaje? Yes.
Leo hii pengo la Feitoto pamoja na Khalid Aucho umeona limetendewa haki kwa kufikiwa na Shwaboy pamoja na Zawadi Mauya.
Ya tunasema no Aucho, no Fei, no problem. Tunasema hivyo. Sisi kikosi ni kikubwa sana. Yaani anaye yuko nje, anayeanza hamna tofauti. Kwa hiyo kocha anapata adhabu sana kubwa sana kuendesha kikosi kama cha Yanga Afrika kama design hapa. Kwa sababu anachofanya akiwa jukwani kwenye kazi yake pale, anatupia jezi tu chini pop, wanagombania vijana. Sasa kwa haikumpa kazi ngumu sana leo kufanya. Ametupia jezi, wengine hawapo, wale kwa kina Shua Boy amechukua mali, kazi umeona.
Mayele alikuwa kimya sana dakika za mwanzo za mchezo na alionekana kuwekwa mfukoni na bwana Agrey Morris. Pengine performance ya Mayele siku ya leo unaizungumziaje?
Mimi nikwambie kitu kimoja, Mayele kumkaba ndugu yangu labda mkabeloba. Umeona? Tuseme tu hapo hakuwepo. Mwisho wa siku tuondoka tumetetema. Umeona talata balaa inakuja. Mayele kwa nchi hii, nasema kwa nchi hii hajawahi kutokea. Mimi niwaambie tu Yanga Afrika jamani, Mayele apewe mkataba wa kutosha. Alindwe, ulinzi ni mkubwa sana. Wanawindwa na watu wengi Mayele.
Mnaweza kuanza kutembea kwa kulinga kwamba ubingwa tayari mmeutangaza.
Sasa hivi jamani, walisema mechi tatu wanatupima kwa mechi tatu. Sasa walisema ni mechi ya KMC, mechi ya Azam na mechi ya Simba ndio walitupima. Sasa kama mechi mbili nimeshashinda, hakuna kingine kinachotokea tena. Hii mechi moja ambayo wanategemea wao mechi, mimi sioni, kwa sababu ni Aprili ndio hii tupo nayo ndugu yangu.
Imebaki tarehe 30.
Yaani hii sisi Aprili ya kwetu, yani hii burudani zinaendelea. Mtetemo hauishii hapa. Yes.
Nani anafuata?
Anayefuata nani Geita? Niseme juma, yani njoo pale ndugu yangu.
Lazima atetemeshwe.
Lazima yani sisi tunatetema tena, ndo maana yake ndio tunahitaji sisi. Unaona kileleni baridi, hasa kama baridi.